Kitu. Hakuna kitu kenye Mungu anashindwaka mu maisha yetu, bandugu wapendwa. Hakuna kitu kenye Mungu anaweza akashindwe, ikiwa tu kweli uko pamoja na Mungu sana tena zaidi. Najua kama Mungu naye atakuwa pamoja nao. Ndiyo kwa maana magharibi hii ya leo nimekuletea neno la Mungu. Saa zetu zimepita kwa kweli sababu ya internet, na unajua kama ni ufundi, internet yetu ilikuwa inapatwa na shida kidogo, lakini kuna Mungu anaweza yote. Ndio kwa maana muda huu kabisa uwe chonjo kwenye uko, uikale kimya, usikie neno la mafariji. Asante sana. Usikie neno la mafariji, neno la mafariji kwako kabisa. Siku ya leo nimekutakia amani ya Kristo iwe pamoja nawe kwa muda huu. Tunaenda kusoma kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza mstari wake wa 9 ama wa 9. Inasema hivi: simama kwa moyo wa usujaa. Simama kwa moyo wa usujaa, maana ni mimi ninayekuamuru. Usiogope mahali pote utakapokanyaga. Oh, haleluya! Mahali pote utakapokanyaga, mimi Bwana wa majeshi niko pamoja na wewe. Asante sana. Hii ni neno ambayo imenijaza leo, imenijaza, imenitia nguvu. Wa ndugu zangu, Biblia inasema hivi, Waisraeli wakati walikuwa msafari ya magumu, wakati walikuwa msafari ya kwenda Kanaani, pale mahali ambapo Mungu aliwaaidia, kwa kweli Musa alikosa gisi ya kufanya. Bikafika wakati Farao alikuwa anabafata, anataka kuwaua, anataka kuwaangamiza, anawafata na magari ya majeshi. Sema amena. Na magari ya majeshi. Biblia inasema hivi, Mungu akaambia Musa, una nini mikononi? Musa akamwambia, nina fimbo. Lakini mbele Musa amwambie fimbo, Musa alijuta ndani yake, Musa alibabaika ndani yake, Musa alilia ndani yake, Musa alisema nafanya nini? Alikosa vya kufanya. Pale kwenye mawazo ya mtu inafika mwisho, pale njo kwenye Mungu yeye anatembeaka na kufanya kazi. Najua wewe ambao unanifuata kwenye internet, kwenye Hollypib, tuko direct kwenye Hollypib, na wewe unanifuata kwenye kundi letu kabisa. Leo kuna kitu ambao utapokea, maana wakati unakata matumaini, haleluya, haleluya, wakati unakata matumaini, pale njo kwenye Mungu yeye anakuyaka tenda, pale njo kwenye Mungu anafanyaka miujiza, pale njo kwenye Mungu anatendaka maajabu. Sa matumaini ya batu inakatika, sa batu banaona hakuna tena bya kufanya, hakuna kwa kuenda, Mungu anakuya kutenda, Mungu anakuya kufanya kazi. Wandugu wapendwa, nataka kuwaambia kama magharibi ya leo neno ya mafariji inasema ya kwamba Mungu anakuya kutenda kazi. Farao alizania kama vile vile tu anazoeaka na njo vile vinaendelea. Farao alizania seme vile vile tu kawaida yake iko ya kuua batu na njo vile tu vinaendelea. Lakini kumbe Mungu naye kuna mawazo yake zaidi ya mawazo ya Farao. Njo kwa maana ninakwambia kaa kimya uone mkono wa Mungu. Kaa kimya uone kenye Mungu atafanya. Kaa kimya uone matendo makubwa ya Mungu. Mungu akaambia Moizi, akamwambia waambie watoto wa Israeli wasilie tena, maana walikuwa wanalia na kuanza kumbuka kitu wanaita sorgo, madegede na matungulusumu yenye walikuwa nakula kule kwa Farao.
Aseme sasa tulikuwa kule Egypte, tulikuwa nakula matungulu sumu na lengalenga. Hapa tunakuya sasa, njala inataka kutuua na Farao anataka kutuangamiza. Mbele yetu mai iko hapa, njo kwenye bakongomani banafika. Lakini sikia nikwambie, nyuma ya Moize kuna Yoshua ambaye atakuvusha Yorodani. Kuna Yoshua ambaye Mungu atakutumia na utaona mkono wa Mungu. Nataka kukubariki siku ya leo. Nataka kukuambia tu kama Mungu iko na uwezo ya kufanya kila kitu. Mungu iko na uwezo ya kukubadilishia maisha. Mungu iko na uwezo ya kukutosha katika shida unayokuwa ndani. Mungu iko na uwezo ya kututosha katika shida hii ya vita tuko ndani. Mungu iko na uwezo ya kupiga kila anayekuwa traître maisha yetu. Mungu anayo uwezo ya kunyamazisha bahari. Haleluya. Mungu anayo uwezo ya kunyamazisha bahari, ndugu zangu. Ndio kwa maana nitawaambia tulieni, bahari itanyamaza leo. Sema bahari itanyamaza leo. Kwenye huko useme bahari itanyamaza leo. Ndio kwa maana leo ninakuambia ya kwamba kuna neno ya mafariji kwa maisha yako. Kuna neno ambayo Mungu anapanga kwa ajili ya maisha yako. Katika siku ya leo Mungu anapanga kitu kwa maisha yako. Mungu anakupangia mambo kwa maisha yako. Siku ya leo pokea neno la Mungu, neno la mafariji. Asante sana ndugu yangu, wewe ambao unanisikia mchana na usiku, wewe ambao umenifuata mahali hapa, kuna kile ambacho Mungu anataka kwa maisha yetu. Kuna kile ambacho Mungu anaweza kufanya kwa maisha yetu. Ndiyo kwa maana kwa muda huu nimeomba neema ya Mungu ipate kuwa pamoja nao. Ninaomba kengele ya Mungu ikufikie. Oh, haleluya. Ninaomba mamlaka ya Mungu ikufikie. Oh, haleluya. Siku ya leo Mungu abadilishe maisha yako. Siku ya leo Mungu abadilishe, alete neema mpya, alete mamlaka mpya. Wewe ambao uko unanifuata hapa kwenye Holy Pib, wewe ambao umenifuata kwenye kundi letu, Mungu alete maono mapya, Mungu alete mambo mapya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siku ya leo uone baraka yako. Sema amena wewe ambao umenifuata kabisa hapa kwenye internet, wewe ambao unanifuata kwenye YouTube, wewe ambaye uko unanifuata, wewe ambao umenifuata kwenye YouTube, wewe mwenye uko unanifuata kwenye Holy to support Holy Official Family, na kwambia ya kwamba kuna kile ambacho Mungu atatenda, kuna kile ambacho Mungu atafanya, kuna kile ambacho Mungu atabadilisha mu maisha yako. Ndiyo kwa maana usiogope, maana kuna neno la Mungu ambalo linasema usiogope mwanangu, mahali pote utakanyaga mimi nitakuwa pamoja nawe. Mahali pote utakanyaga mimi nitatenda pamoja nawe. Mungu atatenda pamoja nawe. Ndugu yangu mahali ambapo huko, mama yangu mahali ambapo huko, kile ambacho Mungu anataka kwako siku ya leo atakitenda, siku ya leo atakifanya. Usiogope ndani ya nyumba yako, ingawa kuna matatizo, ingawa hausikilizane tena na bwana, ingawa hausikilizane tena na bibi, ingawa madeni inakupita, ingawa tuko tunaona hakuna kwenye tuko tunaenda, ninajua kama kuna Mungu anayeweza yote. Oh, haleluya! Kuna Mungu anayeweza yote. Kuna Mungu anayefanya kazi. Kuna Mungu atendaye miujiza. Kuna Mungu atuangaliliaye kwenye shia tuone. Kuna Mungu mwenye atabadilisha maisha yetu kikuti. Najua kama hii mwaka ni mwaka ya ushindi kwa Wakongomani. Najua kama hii mwaka ni mwaka ya baraka kwa Wakongomani. Ndio kwa maana mpokee neno la Mungu. Haleluya. Sema amena. Nakwambia tu kwamba ni lazima ukae chonjo. Ukae nini? Chonjo. Kaa kimya. Wewe ambao uko unanisikia sasa, nikwambie kama kaa kimya. Kuna neno linalozunguruka pembeni yako, kuna neno linalozunguruka kwa maisha yako, kuna neno linalozunguruka ndani ya nyumba yako, kuna neno linalozunguruka ndani ya jamaa yako. Benye walisemaka hautazala, benye walisemaka hautazala, leo umezala.
Benye balisemaka utapataka kazi, benye balisemaka utazala, benye balisemaka utalunga, benye balisemaka bakakupangia, bakasema hautaishi, bambie leo unaishi katika jina la Yesu. Leo unaishi, leo unazala, kwa kuwa Mungu ni kimbilio, ni msaada kwetu. Ndio komana tunyamanze kimya. Kuna matendo Mungu anaenda tenda itashangaza watu duniani pote. Farao anajidai sana. Farao anaonekana yenjo wa danger, lakini hakukwake wa danger kushinda Mungu. Hakukuwake wa danger kushinda Baba. Baba Manu hakukwake wa danger kumushinda. Unaweza jidaka leo uko wa danger, me kesho utajisikia aya. Unaweza jidaka leo wenjo wa dire, me kesho utajisikia aya. Tunaenda kuomba kwa saa kidogo. Asante sana ndugu zangu, nakuambia kama leo kuna neema ya Mungu ambayo iko juu yako. Nakuambia kama leo kuna neema ya Mungu ambayo imetawala maisha yako. Wewe jipatie moyo tu kwa kazi unayoyatenda. Wewe jipatie moyo. Kesho saa 2:30 tunaingia kabisa katika hali ya maombi. Katika hali ya maombi kesho saa 2:30 haitapita pale. Mungu atusaidie sana. Najua leo shetani alitupiga vita huku na huku, lakini anashindwa. Anashindwa, sema ameshindwa. Shetani ameshindwa. Anashindwa kabisa. Sababu tunampiga mweleka. Leo najua kama Mungu iko pamoja nasi. Wandugu zangu, musiogope. Biblia inasema Waisraeli walikuwa wamevunjika moyo takataka. Balikuwa balishavunjika moyo. Kama unasikia kuvunjika moyo, balikuwa balishavunjika moyo. Banafika mwisho. Banaangalia mbele, banaangalia nyuma, banakutana kabisa ni hatari. Lakini kuna Mungu anayeona. Kuna Mungu anayejua. Kuna Mungu aonaye. Kuna Mungu ajuaye. Ndio kwa maana wewe mwenye uko hospitali, ninajua kama Mungu anaweza yote. Wewe mwenye uko na shida mprison, najua kama Mungu anaweza yote. We ambaye unajaa matatizo na shida ndani ya nyumba yako, Mungu anaweza yote. Ninakwambia tunyamanza kimya, kuna kile ambacho Mungu atatenda kwako. Nyamanza kimya, tuombe, Mungu atatenda. Kuna miujiza, kuna baraka, kuna neema, kuna utukufu wa Mungu ambao utaonekana ajili ya maisha yako. Ndio kwa maana usiogope baba, mama, kaka, dada. Usiogope ndugu yangu, usiogope kyote ambacho kinachokifikia, usiogope katika shida unayoyapitia, usiogope katika matatizo unayoyapitia. Kuna Mungu aonaye mahali ambapo wewe hauone. Kuko Mungu mwenye na kuangalilia pale kwenye mwanadamu hawezi fika. Kuko Mungu mwenye naangalia pale kwenye shie batu tunachoka. Kuko Mungu mwenye naangalilia nchi yetu mali sisi Wakongomani hatuone. Kuko Mungu mwenye natuona, anaangalia kabisa. Na huyu Mungu halalake. Najua kuko siku tutatia ngoma, tunapiga, tunaambia Mungu uko wa ajabu. Tunaambia Mungu uko wa ajabu. Na ninaamini hii neno. Ninaamini kama kuko siku tutasema Mungu wetu ni wa ajabu. Ninaamini kama kuko siku mimi na wewe tutaikala tuseme kabisa Mungu wetu ni wa ajabu. Asante sana wandugu wapendwa. Nikiwaambia ya kwamba kila kitu kiko na wakati yake, na wakati ya kila kitu kimefika sasa. Ndiyo kwa maana wewe ambao umenisikia kwa muda huu, wewe ambaye unataka kwamba Mungu atende miujiza na maajabu, endelea kusikia endelea kusikia neno ili la Mungu kila leo, kila siku hapa kwenye Holy Bible. Endelea kupata neno la mafariji. Mimi najua kama Mungu alalake. Mimi najua kama Mungu anaweza. Mimi najua kama Mungu anaweza fanya miujiza, anaweza fanya maajabu, anaweza fanya maajabu ya zaidi sana. Ndiyo kwa maana usichoke, usikate matumaini. Kuna neema ya Mungu. Kuna neema ya Mungu. Mimi nakwambia mama, kuko neema ya Mungu.
Watu wa Uvira kuko neema ya Mungu. Watu wa Goma kuko neema ya Mungu. Watu wa Kamituga, Kinshasa, wapi kote, watu wa Ulaya kuko neema ya Mungu. Watu wa Amerika kuna neema ya Mungu. Yote venye uko na kuko neema ya Mungu. Sema neema ya Mungu yanitosha. Mahali pote unapokuwa sema tu neema ya Mungu imenitosha. Nakwambia kama neema ya Mungu imekutosha. Najua kama neema ya Mungu imekutosha. Kuna watu wengi wanaendelea kutuandikia, wanaendelea kutuambia kabisa, papa tunashukuru sana. Kuna watu ambao wanaendelea kutuandikia hapa kwenye Holly Pibe, wanaendelea kutuandikia commentaire yao, wanasema ya kwamba Papa Kolomboka tunashukuru sana kwa mahubiri. Asante sana ndugu yangu Jacques, ambapo unaendelea kutuambia kabisa tumeshukuru sana kwa mahubiri. Huyu ni Papa Jacques ambaye anatuambia ameshukuru sana kwa neno la Mungu. Na wewe ambao unayekuwa pamoja nami unaweza ukaandike message yako, unaweza ukaandike message yako na kutuambia tu kama umeshukuru, na hii itaweza kuwa mzuri sana ukiwa pamoja nasi kabisa. Kama unayo mahitaji, tupatie mahitaji yako tuyaombee. Tupatie kila leo. Tuna watumishi wa Mungu katika kundi letu, tuna watumishi wa Mungu katika hapa kwenye Holly Pibe, tuna watumishi wa Mungu ambaye kabisa wanaweza wakaombee mahitaji yako. Ikiwa unayo mahitaji kote kwenye unapokuwa, tutilie tu commentaire yako kwa mahitaji ili kwamba tupate kuyaombea na itakuwa mzuri sana. Na hapa kabisa utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Yaani mahitaji yetu inahitajika na tunaenda kuomba Mungu apate kutusaidia ili kwamba neema ya Mungu iendelee kusikilikana ndani ya Wakongomani. Neema ya Mungu iendelee kusikilikana ndani yako mama, kaka, dada. Najua kama kwenye uko ulikuwa umekata matumaini, ulikuwa umekata matumaini, unasema sasa hii maisha itakuwa ya aye. Ulikuwa umekata matumaini, unasema huyu fiancé tutaonanaka tena wapi? Natoshaka mwingine wapi? Juu alikupita nyuma, juu alifanya vitu ambao wewe hukupenda. Najua ile alikuwa kupromettre kama atakuoa, lakini anaenda oa mtu mwingine. Hii kabisa ni kitu ambayo imekulumiza roho sana dadangu, lakini kuna Mungu mwenye anaweza kutia tena roho. Kuna Mungu mwenye anaweza kutia tena nguvu. Asante sana. Kuna Mungu mwenye anaweza fanya yaliyokuwa mema kwa ajili ya maisha yetu. Wandugu wapendwa, tunaenda kuomba Mungu. Ninaamini kama Mungu anaweza yote. Ninaamini kama Mungu anaweza badilisha maisha yetu. Ninaamini kama Mungu anaweza kufanya kitu kenye shia hatuwezi weza. Niko na ile matumaini kama Mungu atafanya miujiza katika siku na tariki ya leo. Ndiyo komana nataka kukutia mbele ya vitanga ya mikono ya Mungu. Nataka kukutia mbele ya vitanga ya mikono ya Mungu. Wewe unaweza tu kuponda subscribe yako na kuwa pamoja nasi katika neno la Mungu. Kama unataka kupata neno ya haraka, unataka kupata neno ya miujiza, unataka kupata neno ya kufungulivu, unataka kupata neno ya mafariji, ponda subscribe ili kwamba upate neno ya mafariji. Tuandikie komantere yako, andike hitaji yako, tutaombea mahitaji yote tukiwa tukiisoma, na hivi itakuwa ni kitu ya mzuri sana, wandugu wapendwa. Ndugu zangu, kabisa itakuwa ni kitu ya maana sana wandugu wapendwa. Acha tuende kuomba Mungu na Mungu apate kutusaidia katika siku na tariki ya leo. Uko tayari tuombe Mungu? Uko tayari ama unataka kuokoka leo? Unataka kuambia Mungu ninataka kuokoka? Ikiwa uko tayari tukuombee kwa ajili ya wokovu, uache pombe, uache sigara, uache ukahaba, uache wizi, uache usaliti, ile yote tunataka tuombe Mungu. Acha sasa tuombe Mungu katika shida zako zote zitatatuliwa leo. Ninaamini ya kwamba Mungu atakutatulia shida zako. Usiogope, maana Mungu yu pamoja nawe. Mimi ni wako mtumishi wa Mungu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Asante sana wandugu wapendwa, tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimetia taifa yako mikononi mwako. Siku ya leo Mungu utende miujiza. Siku ya leo Bwana ufanye maajabu. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi, utatenda miujiza na maajabu. Ona nyumba ya huyu mama, ona maisha ya huyu dada, ona kazi ya huyu kaka, ona hii shida ambayo huyu baba anakuwa nayo. Mungu, tua shida zao katika jina la Yesu Kristo. Tatua shida zao, tatua shida zao, tatua shida zao katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunashukuru watu wote ambao wanaendelea kutuandikia, tunashukuru watu wote ambao wanaendelea kutuandikia kabisa. Tukiona Papa Kashipanda anatuandikia, tunasema asante sana.